Star TV habari.
Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili, wote wakazi wa Chapakazi katika mji mdogo wa Mbalizi uliopo katika mkoa huu wa Mbeya, ambao ni Saraeli Geshoni, huyu ana umri wa miaka 19, na Christian Erasto, huyu ana umri wa miaka 21. Hao wote wanashikiliwa kwa tuhuma za kugushi nyaraka mbalimbali na kutapeli wananchi au watu wanaoishi katika mkoa huu wa Mbeya na maeneo mengine kwa kutumia jina la mfanyabiashara mashuhuri katika nchi yetu ambaye anaitwa Mohamed Dewji, ambaye sasa kwenye ile foundation yake wamesema Mo Dewji Foundation ndio inayohusika katika utapeli huu. Kwa hiyo watuhumiwa wamekamatwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika nyumba ya kulala wageni inayoitwa Atlas iliyoko katika mji mdogo wa Mbalizi katika msako uliokuwa unaendeshwa na kufanywa na jeshi la polisi katika maeneo haya ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo watuhumiwa walikamatwa wakiwa na vitu vifuatavyo. Kwanza, walikutwa na simu 6 smartphone, simu ndogo 3, lakini walikutwa pia na laini 10 za mitandao tofauti tofauti. Walikutwa na laini 10 za Vodacom, laini 2 za Tigo na laini 3 za Airtel zenye usajili wa majina tofauti, wakizitumia katika kuwaibia watu mbalimbali kwa kuwapigia simu kwamba watoe fedha ili waweze kuwasajili kwenye hii Mo Dewji Foundation. Na walikuwa wakitumia machapisho mbalimbali ya uongo ambayo wameyatengeneza kupitia kompyuta yakionyesha kwamba kweli wao wanafanya kazi katika hiyo Mo Dewji Foundation na kwamba wao ni wafanyakazi katika kampuni hii ya Mohamed Dewji. Kwa hiyo watuhumiwa wamekuwa wakigushi nyaraka hizi kwa kutumia kompyuta. Wamegushi kitambulisho cha NIDA cha Mheshimiwa Dewji, wamegushi TIN namba au TIN ya TRA, leseni ya biashara na usajili wa BRELA kwa jina la Mo Dewji Foundation, na kisha kutapeli watu wakidai kuwa wao wanatoa mikopo kwa riba nafuu, na watu wamekuwa wengi wakijiunga na wakitakiwa kutoa fedha. Kwa hiyo wameweza kuwaibia watu wengi fedha kama kiingilio cha kuweza kupata mkopo, ambao kama unataka pesa zaidi ya milioni 100 basi unatanguliza milioni 100, wao baada hapo wanakuunganisha, lakini baada hapo wanazima simu, na ndio hapo watu wanakuwa wameshagundua kwamba wametapeliwa. Baada ya malalamiko hayo yalifika katika kituo cha polisi, ndipo msako mkali uweze kuendelea na kuweza kuwakamata hawa watuhumiwa wawili wakiwa wanajipatia kipato kisicho halali. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mkazi mmoja wa mkoani Mbeya anayeitwa Joshua William, huyu ana umri wa miaka 19. Huyo anashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana mali ya wizi, bajaji namba MC 548 TVS Kings yenye rangi ya kijani. Mtuhumiwa alikamatwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2023 akiwa katika stendi ya mabasi ya Tunduma katika mji mdogo wa Mbalizi, akiwa katika harakati za kuisafirisha pikipiki hii kuipeleka mji mdogo wa Tunduma ulioko katika mkoa wa Songwe. Kwa hiyo akiwa katika harakati hizo kwa sababu askari walikuwa katika doria, waliweza kuibaini hiyo pikipiki na kumkamata na kisha kumfikisha katika kituo cha polisi. Mtuhumiwa katika mahojiano ameweza kukiri kuhusika katika tukio la wizi lililotokea mnamo tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2023, ambapo tukio hili lilitokea katika kijiji cha Shigamba, mji mdogo wa Mbalizi, na mtuhumiwa aliyekuwa au mhanga wa tukio hili la kuibiwa anaitwa Emmanuel Obimsonge, huyu ana umri wa miaka 38, ni mkazi wa Shigamba, ndiye aliyeibiwa pikipiki hii na akatoa taarifa katika kituo cha polisi. Kwa hiyo baada ya kutoa taarifa kituo cha polisi, jeshi la polisi chini ya kikosi maalum ambacho kimeundwa kikiwa kinaongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai ambaye na yeye pia anashirikiana na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wilaya ya Mbalizi, wameendesha msako na hatimaye kikosi hicho kufanikiwa kukamata bajaji hii ikiwa bado haijabadilishwa rangi wala usajili. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa zilizotoka katika kitengo cha Uchunguzi wa makosa ya jinai. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mmiliki baada ya kuwa amefika na yeye aliweza kuitambua kwa lamani, kwa alama pamoja na rangi yake, na alikiri kwamba kweli ni yake baada ya kuonyesha vithibitisho ambavyo ni nyaraka za kununulia pamoja na kadi ya hiyo pikipiki.
Ndani ya Jumatatu, Jumamosi nilikuwa narudi nyumbani nikutana na mteja akiwa anasema naenda Mbeya Pazuri nimpeleke kwa usafiri wa bajaji, ila akiwa haipo peke yake, ana wadada wawili, jumla watatu. Nikamwambia kitu kimoja, siwezi kuondoka hivi hivi saizi muda umeenda, ngoja niende nyumbani nikamwage mke wangu, sitoshe sijavaa sweta, ninajisikia baridi. Akasema basi sawa, twende. Tulipofika nyumbani nikaingia ndani kumwaga mke wangu. Ghafla tulivutana kidogo, bi mkubwa alikuwa hataki niondoke kwa muda huo. Baada ya muda akawa ameelewa, natoka nakuta bajaji haipo. Jukumu la kwanza naweza kumpigia afande Gervas, nikamuelekeza. Akanambia nifike kituo cha polisi, akanipa askari, tukaingia mtaani kutafuta. Tukatafuta kwa wakati ule tukashindwa kuipata. Jana tukawa na afande Masawe tena, akawa amenikabidhi hiyo kazi. Tukaingia tena kutafuta, bahati nzuri tukaweza kuikuta bajaji stendi ya Tunduma ikiwa inaelekea Tunduma na kumkamata mtuhumiwa kumleta kituo cha polisi. Maana mpaka saizi bajaji iko hapa. Nashukuru sana jeshi la polisi kwa kunionyesha msaada mkubwa na ushirikiano mkubwa wa kuweza kufanikiwa kupata chombo changu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mzee mmoja wa umri wa miaka 80. Huyu anatoka katika kijiji cha Matundas, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Anaitwa Pasco Mwango kwa tuhuma za kupatikana na bunduki aina ya gobole bila kibali chochote cha umiliki. Mtuhumiwa alikamatwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 huko Masenjere ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, wakati jeshi la polisi likiwa linashirikiana na askari wa jeshi la uhifadhi yani TANAPA ikiwa katika msako au doria kwenye maeneo ya hifadhi, ndipo waliweza kumpata mwindaji huyu haramu au jangili akiwa anafanya uhalifu katika hifadhi hii ya taifa ya Ruaha. Kwa hiyo katika upekuzi katika mfuko aliokuwa nao, kwanza alikutwa akiwa na hiyo silaha akiwa amebeba, lakini pia alikutwa na risasi ya magorori ambazo ziko kama 35 ambazo anazitumia kwenye hilo gobole, unga wa baruti ambao alikuwa ameweka katika mfuko wa plastiki, kisu kimoja, kiberiti kimoja na fataki mbili za kulipulia bila kuwa na uhalali wote wa kuwa na hivyo vitu, na kwanza kuwa na uhalali hata ule wa kuingia ndani ya hifadhi na kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo mtuhumiwa baada ya mahojiano amekiri kwamba kweli amekuwa akifanya uwindaji yeye na watu wengine ambao bado tunaendelea kuwakamata, kuwatafuta ili tuweze kuwakamata. Kwa hiyo pindi tutakapowakamata basi na wao mkondo wa sheria utachukua nafasi yake. Kwa hiyo jeshi la polisi linatoa wito kwa wote ambao wanajihusisha na masuala haya ya uwindaji haramu waache mara moja, kwa sababu wanaua wanyama wetu kinyume kabisa na taratibu, kwa sababu wanajipatia kipato wao wenyewe. Huu ni ulafi na uchoyo, kitu ambacho wangeweza kuacha serikali ikapata fedha ambazo fedha hizo zingeweza kumsaidia yeye pamoja na kizazi chake na watu wengine. Lakini pia tungeweza kuingiza fedha za kigeni ambazo zingeweza kutusaidia katika kipato kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama mnavyojua sasa hivi tayari tumekwisha tangaza nchi yetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Royal Tour, wageni wengi wanakuja kuangalia hao wanyama. Sasa mtu mmoja anapowaua anatukosesha kipato kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tunachukua hatua kwa hawa ambao ni majangili wanaoingia ndani ya jeshi la polisi liko katika kampeni ya kusalimisha silaha. Mmeona bado tumetoa taarifa kwamba watu wasalimishe silaha haramu au hata halali, lakini ambazo wamezipata kinyume na taratibu. Zoezi hili tulianza tangu tarehe 1 Septemba mwaka huu, ambapo linamalizika tarehe 30 mwezi wa 31 mwezi wa 10. Bado siku chache. Nitoe rai kwa watu ambao bado wanaendelea kumiliki silaha kama huyu mmoja ambaye tumemkamata na wale wengine waendelee kusalimisha kwenye vituo vyetu vya polisi, kwenye ofisi za serikali za mtaa, kwa watendaji wa kata, na muda wa kusalimisha ni kuanzia saa 2 hadi saa 10 jioni. Na hujachelewa mwananchi, tuombe uweze kusalimisha hizo silaha, hutafanywa chochote. Faida za kusalimisha bila kukamatwa ni nyingi. Kwanza hutasumbuliwa, lakini pia unafika kuandika jina lako na kuondoka.
Au hata kama utasalimisha na kuondoka bila kuandika jina pia haina shida. Lakini baada ya hapo msako utakapoendelea, gharama ni kubwa, na pia ili kuepusha usumbufu ni vema sasa wakapata muda huu kuja kusalimisha kwenye kituo chochote au ofisi yoyote ya mtendaji ili kuepuka usumbufu.
Big Star TV, habari.